Kiongozi mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Profesa Hashim Rungwe amemtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumteua katika nafasi yoyote ambayo anaona itamfaa, huku akisema kwamba kutoteuliwa wapinzani ama viongozi wa upinzani ni ubaguzi ama ni mambo ya kishamba, huku akisema nchi ni ya kwetu sote na vile vile hakuna demokrasia. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Julai 15, 2024, mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Profesa Hashim Rungwe alifanya mahojiano na kituo cha TV cha ITV katika kipindi cha dakika 45 ambacho kinaongozwa na mwanadada Fariha Midle, ambapo aliulizwa maswali mengi juu ya mambo mbalimbali ya demokrasia, lakini pia mwenendo wa nchi, ambapo Profesa Hashim Rungwe aliongea mengi huku akidai chama chake hakina pesa ya kuzunguka nchi nzima, ndo maana haonekani kwenye kampeni.
Kwa muktadha huo, pengine chama chako kuwa kimya ni kutokana na kuwa taabani kipesa.
Si hatuna pesa, sio mimi tu, vyama vingi. Mimi sisemei vyama vingine, lakini na chetu sisi hatuna pesa za kuzunguka nchi nzima.
Lakini vile vile Hashim Rungwe alipoulizwa kuhusu viongozi wa serikali wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenye dhamana hiyo, alionekana akilalama na akisema kwamba rais ateue na viongozi wa vyama vingine, huku akisema kwamba huo ni ulafi wa tamaa ya maisha, kwani rais anapaswa kuteua viongozi wa serikali kutoka vyama mbalimbali kwa sababu mamlaka hayo anayo yeye, huku akimtaka Mheshimiwa Rais ateue na viongozi lakini pia watu kutoka vyama vingine. Hashim Rungwe ameonekana akilalamika sana juu ya swala hili, huku akisema kwamba chama chake hakina pesa ndo maana hakifanyi kampeni nchi nzima. Kama tunakumbuka vizuri uchaguzi uliopita, Hashim Rungwe aliahidi kwamba kila Ijumaa kama atashinda urais, nchi nzima itakuwa inakula ubwabwa, na hivyo Watanzania wengi walimpa jina la mzee wa ubwabwa. Tumsikilize hapa Hashim Rungwe.
Sasa mimi sioni kwa nini waandame watu au nyinyi hamna demokrasia. Demokrasi wewe unaijua demokrasi nini? Mbona nyinyi hamgawi mali? Mali za wananchi mbona mnagawa, mmejigawia wenyewe wenyewe, ndio demokrasi? Nyumba zote mmejigawia wenyewe wenyewe, ndio demokrasi? Mbona mikoa yote mmejipa nyinyi, mikoa yote rais, ma DC, ma RC wote mmejipa nyinyi wenyewe, ndio demokrasi? Ni demokrasi hiyo? Nyinyi mnasemea hichi kitu kidogo tu, kwa nini? Hiyo ni ulafi wa tamaa ya maisha.
Kwa tafsiri hiyo, ulitamani pengine katika teuzi ambazo rais anafanya angeteua na vyama vingine?
Ateue.
Wewe uko tayari ukiteuliwa?
Ateue, mimi akiniteua nitamwambia kama mimi naweza kwenda au siwezi kwenda. Mimi naweza kuamua.
Naam.
Lakini yeye ana uhuru wa kuteua. Katiba hii hapa haijamkataza. Nimwambia tu kutakuwa na ukuu wa mikoa na vitu kama hivi. Sawa. Sasa yeye amekazana yale yale mambo, mbona mambo ya kizamani yamepita na wakati, mambo ya shamba haya. Mambo ya kishamba kabisa haya. Wewe unaona kama ni ubaguzi huu mama? Unakalia unachagua wale wale vipi sasa hiyo demokrasi iko wapi? Kama ndio demokrasi mnasema kwa sababu ya mwenyekiti. Demokrasia yenu iko wapi? Na hii nchi ni mali yetu wote. Ni nchi ya kwenu mmenunua. Sisi mmenunua.
Mfuatiliaji lakini pia mtazamaji wetu wa Yetu News, hicho ndicho kilichotokea Julai 15, 2024 katika kipindi cha dakika 45 cha ITV ambacho Fariha Mide alifanya mahojiano na Profesa Hashim Rungwe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Umma, na yeye aliongea hayo mengi, huku alipoulizwa kuhusu Rais Samia kumteua alisema ateuliwe tu alafu ataona kama ataweza kukubali nafasi hiyo ama ataikataa. Kwa lolote, niachie komenti yako hapa chini na sisi tutaisoma.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.